Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Ni siku nzuri ya tarehe 21 ambapo kuna ibada nzuri sana ya kusifu na kuabudu katika kanisa la TAG, na kama unavyoona hapa ni maandalizi, tuko katika maandalizi na muda sio mrefu tutakuwa na takribani ya saa 1 kama na nusu hivi ya kumsifu Bwana mahali hapa, na ibada ya leo itakuwa ni ibada nzuri sana, hivyo tunawaalika watu wote wafike mahali hapa kwa ajili ya kumsifu Bwana na kumtukuza Mungu, maana Bwana anakaa katika sifa. Na timu yetu ya kusifu na kuabudu imejipanga vizuri sana, Adonai Praise Team, kwa ajili ya kumsifu Bwana. Kwa hiyo watakaokuja leo wataenjoy sana na Mungu katika ibada ya leo.
Kwa jina naitwa Mchungaji Johannes Francis, ni mchungaji msaidizi kwenye kanisa letu nzuri la Tanzania Assemblies of God TAG Mugumu mjini. Ninao furaha katika siku ya leo, ni siku ya pekee sana, na siku hii Mungu aliitambua hata kabla misingi ya dunia ya kwamba siku hii ni siku yenye upako. Mi naita ni siku ya upako, kwa maana siku ya leo ni siku ambayo tulikuwa tunategemea na tulipanga kwa siku nyingi na tumemwomba Mungu. Leo ni siku nzuri sana ya ibada ya kusifu Mungu na kumwabudu Mungu. Na mimi kama katibu wa Adonai Praise and Worship Team, ninayo furaha sana katika siku ya leo, kwa maana naona wingu la Mungu litashuka siku hii. Ukisoma kitabu cha Nyakati natuambia habari ya kumwabudu Mungu. Tunaona wana wa Lawi walipopanda wakiwa wamevaa kitani safi, wakiwa kama mmoja, wakawa wanaendelea kumsifu Mungu. Biblia inatuambia wingu la Bwana lishuka hata makuhani wakuweza kushika nafasi zao. Na hayo ndio maono yetu na shauku yetu siku ya leo, ya kwamba leo ni siku ya kukutana na Mungu kupitia ibada ya kusifu na kuabudu.
Kwa majina yangu ninaitwa Neema Shayo. Kwanza tunataka watu wazoee kumsifu Mungu, maana kusudi la Mungu kutuumba ni ili tumwabudu. Hilo ndio lengo. Tunataka watu wazoee kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Unajua, tunapokuwa makanisani tunatingwa sana na ratiba za ibada, lakini tunapoichagua siku moja kwa mwezi, hata kama ni mara moja au mara mbili, tunajiachia kwa Bwana. Yaani tunacheza vya kutosha, tunamsifu Mungu vya kutosha. Lakini pia lengo letu, Mungu akituwezesha, mwezi wa 11 tutakuwa na tamasha kubwa ambalo tutaweka historia ya mkoa huu wa Mara na wilaya hii ya Serengeti. Itakuwa ibada nzuri ambayo itaambatanishwa na nyimbo zetu nzuri za kusifu na kumwabudu Mungu kupitia Adonai Praise Team Mugumu mjini. Hayo ndio matarajio yetu. Kwa nini tunazifanya hizi ibada baada ya miezi miwili? Ni lengo watu wazoee kumwabudu na kumsifu Mungu. Kwenye sifa Mungu anatembea, watu wanapokea uponyaji kupitia sifa, watu wanabarikiwa kupitia sifa, watu wanapata furaha kupitia sifa. Lakini pia tunafanya mazoezi, maana tukifika kule mbinguni tunachoenda kukifanya ni kumsifu Mungu tu. Kwa hiyo hiyo ndio shauku ya mioyo yetu. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Neema Moleli, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwimbaji binafsi, lakini pia ni mwana Adonai Praise Team. Leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kumsifu Bwana, na amini ya kwamba kila mmoja atakayeingia mahali hapa atakutana na Bwana. Karibu sana tumsifu Bwana na tumwimbie Mungu wetu. Mtu akitaka kupata nyimbo zangu, ingia YouTube, andika Neema Moleli, utazipata. Nina album moja, lakini nategemea pia album ya pili hapa karibuni. Asanteni sana. Karibuni sana kwenye kumtukuza Bwana na kumwimbia Bwana, maana Bwana anafurahi tunapomwimbia yeye. Na kumwimbia yeye inawapasa wanyofu wa moyo mwimbie yeye katika roho na kweli.